Mwenyekiti, kulikuwa kuna swali la kuhusiana na parking almaarufu parking za TARURA, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia wajumbe watambue kwamba zoezi hilo la masuala ya parking limehamishwa kutoka TARURA, sasa linasimamiwa na Halmashauri ya Jiji la Mbeya. Hivyo shughuli zote zilizokuwa zinafanywa kwa TARURA sasa zinafanywa na Halmashauri ya Jiji la Mbeya. La msisitizo ni kwamba kama kuna changamoto yoyote ambayo wananchi wamekutana nazo, tumekuwa tukizitatua, lakini swala la parking ni swala la kisheria ambalo kama gari lako litabainika kuwa na deni na litapaki mahali ambapo panatakiwa kutozwa parking, utatozwa. Cha msingi ni kwamba lazima uhakikishe fedha unaoitoa unapatiwa risiti ya kielektroniki. Labda nitoe wito kwamba endapo utatakiwa kutoa fedha bila kupewa risiti, ninaomba sana wananchi wasitoe fedha hizo, bali watoe fedha wakiwa wamepewa risiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mjumbe aliuliza kwamba tumeonyesha tumejenga madarasa mazuri ambayo yameonyeshwa wakati wa presentation. Je, madarasa hayo sasa yatakuwa na madawati? Labda naomba nimhakikishie kwamba madarasa yaliyoonyeshwa na madarasa yaliyojengwa, madawati ni package ya darasa. Kwa kila darasa ambayo tumelijenga ndani yake kuna madawati. Watoto wetu watakachotakiwa ni kuingia tu madarasani na kuweza kusoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitambue mchango mzuri sana kutoka kwa machifu ambao umewakilishwa na katibu wa machifu kuhusiana na masuala ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea ushauri hasa ule wa kulipa fidia mapema, lakini pia wale ambao wanakuwa hawajalipwa fidia wakati wanalipwa fidia kutokana na migogoro mbalimbali, naomba nikuhakikishie kwamba tumeichukua changamoto hiyo, tutaifanyia kazi. Lakini pia ushauri wa kutenga maeneo ya makaburi na kuongeza kwa maeneo ya shule, pia ushauri huo tumeuchukua, tutauzingatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna swala la barabara ya kuingia halmashauri ya jiji kuwa mbovu. Mwenyekiti, hata sisi tunatambua hilo, lakini katika bajeti ya mwaka huu ambayo sasa tunaitekeleza tumetenga bajeti ya kufanya marekebisho ya barabara hiyo. Ninaamini kabla ya mwaka huu wa fedha hujamalizika tutakuwa tumetengeneza barabara hiyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mjumbe mmoja aliuliza kwa nini waheshimiwa madiwani walienda kujifunza Moshi na hawakwenda kujifunza kwenye majiji mengine. Waswahili wanasema unaenda kujifunza kwa aliyefanikiwa. Tulienda kujifunza Moshi masuala ya usafi na utunzaji wa mazingira, kwa kuwa manispaa Moshi mara zote ndio wanakuwa vinara kwenye masuala ya usafi. Kwa hiyo tukasema tukajifunze kwa wenzetu waliofanikiwa ili na sisi tuje tuweze kutekeleza yale ambayo tumejifunza. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lingine ilikuwa ni tuliahidi kununua gari kwa ajili ya shughuli za taka, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumebadilisha utaratibu sasa wa masuala ya usafi wa mazingira, tumerudisha kwenye ngazi ya kata, na nadhani pia wajumbe wanafahamu. Sasa shughuli hizo zinafanyika kwenye ngazi ya kata, lakini kwa kuwa bajeti ilikuwepo, ninaamini kwamba kabla ya mwaka huu wa fedha tutaona namna ya kufanya katika kuboresha masuala ya usafi wa mazingira.